Na tukiachana na hizo siasa za mabaharia, ni kwamba wahudumu wa afya katika hospitali kuu ya Longisa huko Bomet wanaishi kwa hofu baada ya zaidi ya wahudumu 10 wa afya kupatikana na ugonjwa wa COVID-19. Kufikia sasa, wakuu wa afya katika kaunti hiyo wanatafuta mbinu za kuzuia kuenea kwa virusi vya Corona katika kaunti hiyo, haswa hospitali hiyo ya Longisa ambayo hupokea zaidi ya wagonjwa 3,000 kwa siku. Mwanahabari wetu Martin Kosgei yuko katika hospitali hiyo na sasa tunaungana naye atupatie taswira kamili. Kwako Kosgei.
Naam, shukran sana Mwanahamisi. Hapo awali bado tulikuwa tumekita kambi hapa katika afisi ya gavana wa Bomet Hillary Barchok, na kwa muda huo wote sasa amekuwa katika mkutano ambapo kwa sasa wanaendelea na yale mazungumzo na Rais Kenyatta kutokana na janga la COVID-19. Kufikia leo ni kwamba macho yote sasa yanaangaziwa katika hospitali ya Longisa. Ni baadhi ya daktari zaidi ya 10 ambao waliweza kuambukiza ugonjwa wa COVID-19 bila wao kujua, na baada ya matokeo kutokea waliweza kupatikana na virusi hivyo. Kumbuka hawa ni wale wahudumu wa afya ambao wakazi pamoja na wenyeji wanaenda kupokea huduma katika hospitali hiyo. Kwa sasa tunafahamishwa kwamba hospitali hiyo sasa huenda haitaanza kupokea wagonjwa zaidi na au kupokea wale wageni ambao wanaendelea kuzuru hospitali hiyo kutokana na hali kwa sasa haijajulikana ugonjwa huu huenda umesambaa kivipi, na ni taarifa ambayo tunasubiri Gavana Hillary Barchok akuja tuhutubie hapa na kuweza kutuambia jinsi na hatua ambayo wameweza kuchukua. Kwa zile baadhi ya maoni ambayo nishapata hapo awali kutoka kwake ni kwamba wakazi wa kaunti ya Bomet sasa wanahimizwa kupokea huduma za afya katika zile zahanati ndogo ndogo, na kama huenda ikazidi zaidi labda wapokee matibabu kutoka hospitali za Tenwek ambapo na au Kaplong ili waweze kupata huduma za afya, kwa vile kwa sasa hospitali ya Longisa wanangojea mwelekeo kutoka Wizara ya Afya ili waweze kutoa mwelekeo jinsi ambapo shughuli itaanza kutekelezwa katika hospitali hiyo. Huenda kama itafungwa au watafute njia mbadala ya kuweza kuzuia ugonjwa kutoenea. Kumbuka hospitali ni sehemu ya maana zaidi, ni huenda maambukizi ya COVID-19 ikaingia pale, huenda kukatokea janga kubwa zaidi mno. Ndiposa tumekita kambi hapa ili tuweze kusikia mwelekeo wa gavana, na najua hapo ataweza kutoa mwelekeo hapa hii, ndiposa sisi tuweze kufuatilia taarifa hiyo katika hospitali ya Longisa, tuone hali imeweza kutekelezwa kivipi. Mwanahamisi, nayo tu kwa sasa mimi nafahamika kama Martin Kosgei.